Wana ukuu wa Mwafrika, nina imani mnaendelea vyema kabisa kabisa. Nami ndugu yenu hapa Isaya Benson Mwakilembe ninawasalimu katika ukuu wa Mwafrika. Yes, bado tunaendelea kuangalia kuwa tunamshukuru sana Ibrahim Traore kwa sababu ameendelea kutufungua akili, na hasa ukiangalia umri wake ni kijana mdogo. Lakini William Ruto yeye ametuangusha. Niseme tu kweli, hapa naongea kama mwana Afrika. Naomba nisinukuliwe vibaya, ninaongea kama mwana Afrika. Kwa sababu watu wenye kuijenga Afrika ni wa Afrika. Watu wenye kumjenga mama Afrika ili akae sawa ni wa Afrika wenyewe. Na ni kwa nini nimesema Ruto anatuangusha? Nitakuambia sababu. Sababu kubwa ni nini hasa? Kwa sababu kumbuke, mwanzo tulitegemea mambo mazuri kutokea kwa ndugu yetu mwana Afrika mwenzetu William Samoei Ruto, kwa sababu ya kauli alizokuwa anaziongea mwanzo kabisa. Na tukaona mpaka ikafika mahali akawa na ujasiri kabisa wa kuongea mbele ya viongozi wakubwa wa dunia kama vile Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Na nyinyi mnakumbuka ndugu zanguni, tukaona pale amekuwa na ujasiri kabisa wa kuitetea Afrika. Ndipo pale lilipokuja sasa swala la kuwa kumbe hapa sasa tumepata Magufuli mwingine, kwa sababu unajua Magufuli alikuwa anatokosha kila eneo. Sisi wana Afrika, sisi wazalendo wa Afrika ambao tunataka kumuona mama Afrika amesimama, mama Afrika amejijenga mwenyewe. Kwa sababu kumbuke, kwa kauli ambazo Comrade John Joseph Magufuli alikuwa anaziongea kuwa hakuna mtu anayeweza kutusaidia kuijenga Afrika isipokuwa ni sisi ndio tunaoweza kuijenga Afrika. Kauli hizi alizokuwa anaziongea ndugu yetu Magufuli. Sasa ni kauli ambazo pia tukaziona baadaye, baada ya Ruto kuapishwa kuingia katika madaraka haya na kuwa rais wa taifa la Kenya, akawa ametuambia na ametuaminisha kuwa tunatakiwa tufanye hivyo. Na kitu kingine zaidi akasema kuwa hatuhitaji tena kufanya biashara kwa kutumia dola za Marekani au dola ya Marekani. Kwa maana hiyo ni na sisi tukapata matumaini sana, tukasema huyu bwana sasa, lakini matokeo yake yamekuwa ni tofauti. Kwa sababu juzi hapa mmeona hii ziara yake ya kwenda huko Marekani, kwa sababu kwanza hiyo ziara imekuwa na mambo mengi sana ambapo watu wamemlaumu, hasa hasa ndugu zetu wa Kenya wamemlaumu sana rais wao kwa sababu ya kwanza wakati ameingia huyu akija amejitambulisha kama yeye ni mwana Afrika, lakini matokeo yake kwanza akapandisha kodi, kodi zikawa ni nyingi sana Kenya. Na hata mkumbuke, mimi nawakumbusha tu ndugu zangu, mkumbuke huku kwetu Tanzania mafuta yamepanda bei, lakini kuna kipindi Kenya mafuta yalikuwa yako juu sana mpaka Wakenya wakawa wanataka nafikiri kama mnakumbuka vizuri, mpaka Wakenya wakawa wanasema tunamuomba Rais Samia aje atusaidie huku. Nafikiri mnakumbuka vizuri, kwa sababu kodi zimekuwa ni nyingi kwa mtu ambaye alikuwa amejitambulisha yeye kuwa ni mwana Afrika, lakini mwana Afrika huyu anafanya vitu ambavyo viko tofauti. Kwa sababu ninaongea hivi na ninalinganisha na mfano wa ndugu yetu pale kijana mwenzetu Ibrahim Traore, kwa sababu Ibrahim Traore pale juzi amewaambia hawa watu wa IMF kuwa hatuhitaji tena misaada yenu. Sisi tunataka tujitegemee, tuangalie rasilimali tulizonazo, kwa sababu tuna dhahabu, lakini pia tuna rasilimali za aina nyingine hapa. Kwa tunataka tujitegemee sisi, hatutaki kutegemea nyinyi misaada yenu. Neno lile lile ambalo aliwahi kuongea Magufuli akasema kuwa hatuhitaji misaada ya wanaotuletea misaada, ila sisi ndio tuna uwezo wa kuwapa misaada wanaotupa misaada kwa kupitia rasilimali tulizonazo, lakini rasilimali hizi ni lazima sasa tuweze kuziwekea mikakati mizuri. Ndio maana unaona sasa wakati ule wa mpendwa wetu John Joseph Magufuli, nyinyi wenyewe mnakumbuka kuna vitu vingi sana kaondoa kodi na nini na hivi, kwa sababu alisema tunayo kodi ambayo Mungu ametuwekea katika ardhi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo sasa unaona Ibrahim Traore anayafanya, lakini upande huu wa Kenya kuna tatizo hapa ambalo sasa umeona namna ambavyo hii safari ya huyu rais Kwanza Wakenya walikuwa wanamlaumu kwanza kwa kukodisha private jet ambayo ametoka nayo Kenya kwenda nayo Marekani. Amekodisha na yeye mwenyewe, lakini kwa madai yake amedai kuwa hii ni ilikuwa ina gharama iko chini kuliko ningeenda na ndege hii ya rais ya Kenya. Kwa hiyo mimi sijui, lakini watu wanaopiga mahesabu wanasema pale ndo katumia gharama kubwa zaidi, mtu ambaye alikuwa amejitambulisha hivyo. Lakini mbali na hiyo, kwanza misaada pamoja na mikopo ambayo Marekani anampa, na mind you kuwa bado Kenya ina mzigo mzito sana wa deni kubwa sana kutokea kwa Wachina. Tuliwahi kusikia habari fulani kabla hajaingia yeye, wakati wa rais aliyepita, tuliwahi kusikia kuwa hawa Wachina sijui wanataka kuchukua ile bandari ya nini Mombasa. Sasa ndizo habari zilizokuwa zimesikika. Mimi ninaongea kile kilichokuwa kimesikika. Lakini bado tena hapa juzi mmeona namna ambavyo Marekani atasaidia vitu vingi, kwa sababu kwanza kuna msaada wa helikopta Marekani anaupeleka pale, helikopta za kijeshi, lakini kuna fedha nyingi tu ambazo ni kwa ajili ya, amesema, kuboresha elimu. Haya, kuna fedha tena pale kwa ajili ya demokrasia, ni mabilioni ya fedha. Kuna fedha tena zingine amesema sio anajenga sijui nini barabara gani hiyo. Haya, tena kuna fedha zingine tena ambazo wamepewa Kenya, amesema ambazo na zenyewe zitasaidia masuala haya ya askari, yani kuweza kuwafanya wawe askari hawa askari polisi waweze kuwa wa kisasa zaidi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hili ndilo ambalo sasa akasema kuwa unaona sasa Ruto ametuangusha sisi kama Wanaafrika kwa sababu tulimtegemea kama Pan-Africanism ambaye angeweza kusema kuwa sasa tutafute vyanzo vya mapato ambavyo vyanzo hivi sawa tutaumia. Nyinyi mnakumbuka Magufuli mwanzo pale wakati anaanza watu hatukumuelewa, tukajua mbona vipi tena, mbona kama anataka kutuumiza, lakini alisema ni bora tuumie kwa muda alafu baadaye tukae sawa, kama vile alivyokuwa anaongeaga Colonel Muammar Gaddafi, mnakumbuka wa Libya, aliwahi kusema kuwa tunahitaji kwa hiki tunachokifanya kwanza lazima tukubali kuumia kwanza, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa Ruto yeye imekuwa tofauti. Sasa wakati Ibrahim Traore anakataa misaada ya IMF kwa sababu anajua nyuma ya misaada na hii mikopo kuna mitego, huku William Ruto anapokea misaada kutoka Marekani. Lakini hatushangai kwa sababu pia kumbuke Kenya iliombwa kupeleka askari polisi huko katika taifa la Haiti, na niliwahi kukuwekea hapa klipu ya bwana mmoja, yeye ni askari ambaye ni sniper, ambaye alikuwa yeye ni kutokea sijui visiwa gani, lakini alikuwa anawaomba serikali ya Kenya kuwa msipeleke kule askari wenu kwa sababu kule kuna magenge ya wahalifu ambayo yana mafunzo pengine, kwa sababu najua wahuni wanapopigana huwa hawapigani kama vile ambavyo askari yeye amefundishwa. Askari amefundishwa kwa itifaki, askari amefundishwa kwa protocol. Sasa muhuni yake kupiga apigi kama askari ambavyo anafuata amri, anafuata oda. Wale hawanaga cha kufuata amri wala oda, maana wao wakimuona mtu anambia shoot to kill. Kwa hiyo sasa hii ikawa ni kuwa kwa sababu Marekani kule maslahi yake huko Haiti yanaingiliwa, ndio sasa taifa ambalo lilikuwa limejitolea ni Kenya, ambayo ilikuwa imejitolea kupeleka askari. Kwa huyu bwana sniper akawa naomba serikali ya Kenya isipeleke askari hawa kwa sababu wale jamaa wana mafunzo zaidi, ni masenari wale na sniper. Na huyu jamaa anayeongea kumbuka ni sniper, na yeye ni mdunguaji ambaye ameenda pale ameiona hiyo shughuli. Ndio maana akawa anasema mimi nimekuwa pale na professional yangu, mimi ni sniper. Kwa hiyo hawa mkiwapeleka kwa jinsi ninavyowaona mnaenda kuwaua tu kule na wataenda kufa tu. Kwa hiyo ndivyo. Kwa hiyo mambo mengi ambayo Kenya ilikuwa imeahidi kuhusiana na hivyo, labda ndio maana misaada inaletwa, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni sisi ni Waafrika na tunategemea kiongozi anapoingia wa Afrika ili aweze kuona kuwa, kwa sababu kumbuke wenye kuijenga Afrika ni sisi. Hakuna mtu amewajengea India Wahindi, hakuna mtu amewajengea China wa China, hakuna mtu amewajengea wazungu, lakini ni sisi tuliwasaidia kujenga, kwa sababu Ulaya na Marekani vyote hivyo ni mtu mweusi ndo amejenga pale, kwa sababu nguvu kazi ilitumika ya watu wetu weusi, lakini pia na akili pia. Ndio maana unakuta sasa miji kama ile Washington DC aliyedesign alikuwa ni mtu mweusi. Umeona, alikuwa ni mtu mweusi anaitwa Benjamin Banneker, ndo amedesign wakati wa utawala wa rais wa kwanza wa Marekani alikuwa anaitwa George Washington.
Mtu aliyekuwa ni designer wa lile jiji la Washington, vile unavyoliona Washington DC, alikuwa Benjamin Banneker. Kwa na sisi tumeijenga. Kwa wazungu ni wajanja sana, wao wataka. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini nafikiri ni ushawishi pia wa Urusi huku barani Afrika, katika mataifa ya Kiafrika, kwa sababu tuliona Sergei Lavrov aliwahi kwenda hapa Kenya. Kwa hiyo na rais pia wa Kenya pia huyu William Ruto aliwahi kwenda pia Irani kuenda kuonana na Ibrahim Raisi ambaye juzi hapa tumempoteza. Kwa hiyo huo ushawishi sasa unakuwa haumfurahishi sana Marekani. Kwa ndio maana labda Marekani naye ameamua kutoa hizi fedha na nini, lakini lazima tuchague upande ambao unatusaidia kutuambia kuwa nyinyi mnaweza, nyinyi mnaweza kujitegemea. Kumbuka hapa huyu Ibrahim Traore hapa Burkina Faso ni mtu ambaye unaambiwa baada ya miaka 30 ndio wameweza kuzalisha chakula chao, ngano pale kutokea pale Burkina Faso. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim Traore ameenda kuungana na mtu ambaye ni mtu hakupi fedha, lakini ni mtu anakupa akili. Unajua, unaambiwa kuwa ungana na mtu anayekupa akili ya kuvua samaki, lakini sio mtu anayekupa samaki. Kwa sababu samaki akiisha itabidi uende tena ukampigie magoti yule mtu ili akupe tena samaki mwingine. Lakini Urusi anachotufanyia sisi huku wa Afrika, au Vladimir Putin anachotufanyia wa Afrika sio kutupa samaki, no, anatuonyesha bwawa. Jamani, bwawa la kuvua samaki ni hili na ndoano hizi hapa, kwa hiyo endeleeni na maisha yenu. Tofauti na hawa wanatupa samaki ili tukiishiwa twende tukawapigie magoti. Kwa ndio maana ninakuambia kuwa kwa kweli katika hili mwana Afrika mwenzetu William Ruto ametuangusha kwa sababu ya kauli alizokuwa anaziongea mwanzo. Na hii mnakumbuka hapa tulimsifia sana, tukasema kweli tumepata mwana Afrika kweli. Sasa ndio maana naungana na kauli sasa ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga aliyekuaga rais wa Kongo, alisema wanasiasa wameifikisha hapa Kongo. Sasa kumbe maneno ya wanasiasa ndo yale mtu mmoja alisema, mwanasiasa akikwambia jua linawaka hata kama ni mchana, toka wewe mwenyewe uende ukaangalie, kwa sababu ndio mambo. Kumbe zilikuwa ni siasa, sio mwanaafrika kweli. Ndio maana tunasikitika, tunasema kwa kweli huyu mwanaafrika mwenzetu William Ruto kimsingi ametuangusha sisi wanaafrika. Lakini tunamshukuru sana Ibrahim Traore kwa sababu huyu ameendelea kutufanya waendelee kuwa na nguvu, tuonekane tuna nguvu. Sio Ibrahim Traore peke yake, lakini kuna Assimi Goita Mali pale, kuna Ibrahim Tchiani hapa Niger, kuna Mahamat Idriss Déby pale Chad, lakini kuna Faye pamoja na waziri wake mkuu Ousmane Sonko pale Senegal, lakini na watu wengine pia wanaendelea. Kwa hiyo haya mataifa matano tunawashukuru sana hawa miamba kwa sababu ya namna ambavyo sasa wanatufanya Waafrika tuwe proud of. Asanteni sana ndugu zanguni, ni mwana Afrika mwenzenu Isaya Benson Mwakilembe. Asanteni.